Assalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ambapo upo wewe ambaye unakuwa nami kwa hivi sasa, na nikukaribishe katika siku hii muhimu kabisa, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru, lakini pia inapambwa na burudani ya soka katika jioni hii ya leo, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo kati ya Young Africans ama Yanga ambao wapo nyumbani kuweza kuwakaribisha Biashara United kutoka kule Musoma mkoani Mara. Na huu ni mwendelezo wa TPL msimu huu wa 2018-19, na timu zote hizi mbili zikiwa zinatokea kule nyanda za juu kusini, wakati Yanga wakiwa wanakuja Dar es Salaam na ushindi wa mabao 3-1 waliopata dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa Biashara, kwa wao ni majonzi baada ya kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Vana Paluhengo Lipuli katika uwanja wa Samora pale mkoani Iringa. Na baada ya hapo Mbungi inahamia katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kama jinsi ambavyo unavyoweza kushuhudia mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejitokeza kwa idadi yao ambao wamemudu kuweza kujitokeza jioni hii ya leo. Na ukumbuke kwamba ni siku ya mapumziko, maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru. Wameweza kujitokeza kuja kuangalia burudani ya soka katika siku hii muhimu kabisa. Na kwa pande zote mbili bila shaka ni mchezo muhimu ambapo timu zote zinahitaji alama tatu ili kuweza pengine kuondoka pale ambapo wapo katika msimamo wa ligi mpaka hivi sasa. Young Africans wakiwa na nafasi ya kurejea katika usukani wa ligi kama endapo watapata alama tatu katika mchezo huu, kwa maana watafikisha alama 40. Na kwa upande wa ambao wamedumu katika kikosi ni Heritier Makambo ambaye anadumisha nafasi yake kwenye nafasi ya ushambuliaji ya Yanga leo hii, lakini urejeo pia wa Kevin Patrick Yondan ambaye anarejea kikosini baada ya kukosekana katika michezo minne. Tarimba Abbas Tarimba ni miongoni mwa watu ambao wamekuja na wapo wakishuhudia Young Africans ikicheza dhidi ya Biashara United hapa katika uwanja wa Taifa, na Andrew Vincent Chikupe akiwa pia anaendeleza nafasi yake kama ilivyokuwa kwa Jafar ambaye anaanza kwa mara nyingine tena. Mchezo wake wa kwanza kuweza kuanza ilikuwa ni dhidi ya Ndanda na aliweza kufunga bao la kusawazisha mchezo ambao ulikwisha kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja huu huu wa Taifa Dar es Salaam. Leo hii amepata nafasi ya kuweza kuanza tena katika kikosi cha kwanza cha kocha Mwinyi Zahera ambaye mpaka sasa bado hajaonja ladha ya kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na matokeo ya 1-1 ndio matokeo ya mwisho ya kukosa alama tatu kwa Yanga katika ligi kuu. Akionekana pia Taban Skara Kamusoko ambaye ameanza katika kikosi cha kwanza pia katika mchezo huu wa leo. Mwamuzi wa mchezo huu wa leo ni Athmani Senkala kutoka Arusha, wakati mwamuzi msaidizi ni Halfan Sika kutoka Pwani na msaidizi nambari 2 ni Michael Mkongwa kutoka Njombe, na mwamuzi msaidizi ni Israel Mujuni Nkongo kutoka Dar es Salaam, wakati match commissioner ni Banesta Lugola kutoka Shinyanga. Hilo ndilo jopo la watakaoamua ama kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka katika mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya Biashara United kutoka Mara. Kwa kikosi cha Yanga hicho ambacho mpaka hivi sasa kimeruhusu mabao 8 tu mpaka sasa na kuweza kufunga mabao 27. Young Africans wameanza hivyo, Paulo Godfrey, Kevin Patrick Yonda akirejea kikosini, Andrew Vincent Chikupe pamoja na Haji Mwinyi Ngwali wakiunda safu ya ulinzi ya Young Africans, Abdallah Haji pamoja na Rafael Daud Loti katika safu ya kiungo sambamba kabisa na Taban Skara Kamusoko, wakati Jafar Mohamed Heritier Makambo wakiunda safu ya ushambuliaji kwa upande wa Young Africans. Mchezo mzuri wa kuonekana kwenye kikosi cha kwanza kila Yanga inapocheza. Biashara United chini ya kocha msaidizi Madenge Omari ambaye ndio anachukua majukumu ya kuweza kukinoa kikosi. Kimeanza hivyo, Sospita Kasori akiunda safu ya ulinzi pamoja na Abdul Majid Mangalo, Juma Mpakala pamoja na Godfrey Mapunda wao wakicheza pembeni katika safu ya ulinzi, wakati Frank Sekule na George Makanga wakiwa kwenye kiungo pale, Lenny Vedastus Kisu pamoja na Wilfred Kuruma wakiunda safu ya ushambuliaji, pembeni yao wakiwa Jerome Lambele pamoja na Lamek Chamkaga.
Huyo ni Madenge Ramadhani Omari ambaye leo hii yupo ya mwamuzi Athmani Senkala mwisho, kwa maana nafasi ya 19 kwenye msimamo wa ligi kuu. Kabumbu inaanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru ikiwa inachagizwa na burudani ya soka kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga dhidi ya Biashara United kutoka Mara. Haya, mbele huku sasa kwa Paulo Godfrey tena, weka ndani kule sasa. Kataa na kuweza kutoa mpira ule nje. Wilfred Kuruma. Haya, jaza kona nyingine ndani kule sasa, inaparazwa na Balora Nurdin, inakuwa ni kona nyingine. Haya, jaza Majalo ndani kule. Mapunda jaribu kuingia sasa, Lambele wanakaa vizuri Young Africans, lakini bado mpira wanao Biashara United. Mapunda jaribu kuweka mpira mmoja pembeni kule sasa, anakuja na kaa vyema Abdallah Haji Shaibu na kuweza kuondosha mpira ule katika hatari. Ni foul kuelekezwa Biashara, amechezewa ndivyo sivyo Heritier Makambo alikwenda kuingia na kujaribu kufinya mtu George Makanga. Haya, Paulo Godfrey jaribu kuingia, lakini anaambiwa umecheza ndivyo sivyo. Paulo Godfrey, ni foul kuelekezwa Young Africans. Dhani Kabwili kwa shambulizi hili la Jerome Lambele, lakini uimara wa Ramadhani Kabwili ukaiweka Young Africans salama. Chamkaga Lamek, Jerome Lambele, Kasori, goal kick. Jaribio la mguu wa kulia nje ya 18 alilofanya Kasori la kwenda juu ya lango sentimita chache, kwenda juu ya lango, licha ya jitihada za Ramadhan Kabwili bado atakwenda kuingia George, yeye na Paulo Godfrey, mpira mmoja ndani kule. Haya, yuko chini Lenny Vedastus Kisu, lakini mwamuzi anasema urusho kuelekezwa Young Africans na hakuna lingine zaidi ya hilo. Mani Senkala jaribu kuweza kuingia, George Makanga akajaza majalo ndani ya chini chini, lakini kashindwa kuweza kuunganishwa. Lenny Vedastus Kisu katika jitihada za kuweza kuendeleza shambulizi akakutana na Jafar Mohamed Jafar kwa kucheza mpira na kutoa nje. Makambo amefanikiwa kuweza kuondoka na mpira. Heritier Makambo amewekewa 1-2 nzuri, ametoka mlinda mlango Makambo, umekwenda nje, anakuna kichwa kwa ishara ya kujilaumu. Alitoka mlinda mlango Balora Nurdin akaacha lango wazi, lakini mpira wa Makambo ukashindwa kuweza kujaa kwenye kimia. Jaribu kugonga kichwa ule mpira, amekwenda lote, amekwenda chini. Mwamuzi anasema iwe ni kona and not otherwise. Alitoka mlinda mlango Balora Nurdin kwenda kucheza mpira ule na akaenda chini Rafael Daud Loti. Jukumu jingine la kupiga kona la Haji Mwinyi Mgwali. Jaza kona moja ndani kule, konga posti wala tena, naondoshwa. Haya, George Makanga, Faisal Jafar, Taban Kamusoko, Musoko, goal kick. Wanapoteza Abdulmajid Mangalo. Jerome Lambele weka mpira mmoja pembeni huku sasa kwa Mangalo. Abdulmajid anajaribu kuingia kwenye penalty box. Mangalo! Kumbe siku ya maadhimisho ya uhuru biashara hazifungwi. Dakika 37 ya mchezo, Abdulmajid Mangalo 57 ya uhuru akitanguliza Biashara United katika hali ambayo wengi hawakutarajia. Aliweza kuingia wakidhani labda angetoa pasi, lakini kwa gula kila kushoto aliweza kumpima imani Ramadhani Kabwili na kuweza kuweka mpira ule kambani. 1-0 Biashara United wakiwa wanaongoza na wakiweka kambani bao la 9, na ikaja ikawawia tena hivyo katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na hapa tena uwanja wa Taifa Dar es Salaam wanalazimika. Makambo, goal kick. Jafar anapoteza umiliki wa kabumbu, jaribu kuweka mpira mmoja mbele huku sasa kwa Jerome Lambele, anakuja na lala Cotton kushaanza haraka haraka Young Africans. Patrick Yondan cheza na Heritier Makambo, weka msuli ule uliompeleka chini Lamek Chamkaga, lakini vijana wa Biashara United wamepoka mpira na upo katika. Kamwangalie Jerome Lambele ni kitu gani kimeweza kumsibu. Alikwenda kukutana na daluga lile la Kevin Patrick Yondan katika harakati za kuweza kuwania mpira, wote walikwenda kutupa miguu. Bado yuko chini Jerome Lambele, anahimiza Athmani Senkala mwamuzi kwamba Jerome Lambele akaendelee na matibabu akiwa nje. Haji Mwinyi Mngwali jaza majalo ndani huku. Jafar weka pembeni tena kwa Haji Mwinyi, jaza majalo ndani, Makambo, goal kick. Bado jitihada hazijaweza kuzaa matunda za Heritier Makambo, alikwenda kupiga ule mpira kichwa, lakini hesabu zake hazikwenda sawa sawa. Kamusoko Faisal tena. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika hivyo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Biashara United ya Mara, na shujaa wa ngwe hii ya kwanza akiwa Abdulmajid Mangalo ambaye ndiye ameweza kuweka tofauti katika pande hizi mbili, akiandikia bao la kuongoza Biashara United. Alikawa mpira mzuri na Jerome Lambele, na kasi yake ikaweza kuwa na matunda kwa Biashara United. Kwa gula kila kushoto akapiga shuti ambalo hakuweza kulipangua mlinda mlango Ramadhan Kabwili na kuweza kujaa katika kamba, akifanya Biashara United kwenda half time wakiwa kifua mbele dhidi ya wenyeji wao Young Africans katika mchezo huu nambari 159 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wakiwa wanatoka namna hiyo vijana Biashara United kwenda kusikiliza watakachoambiwa na kocha wao, wakati kwa mashabiki wa Young Africans nao pia wakiwa inawalazimu kuvuta subira isiyokuwa na kikomo kama wanataka kuweza kukiona kile ambacho wangependa kukiona. Lakini kwa dakika hizi 45 mambo bado hayajakwenda upande wao, Biashara United wakiwa Wanakwenda na bashasha kwenye vyumba vya kuweza kubadilishia nguo. Kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, dakika 45 za kipindi hiki ambazo ni za mchezo kati ya Young Africans wenyeji dhidi ya Biashara United. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Yanga Sports Club 0, Biashara United ya Mara 1. Karibu kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Biashara United ya Mara, mchezo ambao umekwenda mapumzikoni, Biashara United wakiwa kifua mbele baada ya uongozi wa bao 1-0, bao la Abdulmajid Mangalo ambalo ndilo lililofanya timu hizi mbili ama pande hizi mbili kuwa na tofauti kwenye ubao wa magoli. Na kipindi hiki cha pili, kwa maana dakika 45 nyingine tena zitaamua matokeo ya mchezo huu. Kabumbu imekwisha anza kwa mara nyingine tena, Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United ya Mara, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Biashara akiwa mbele kwa bao 1-0. Haji Mwinyi, Jafar Mohamed alifanikiwa kuweza kumtambuka, weka ndani kule. Faisal amewekewa Haji Mwinyi Mngwali, mwaga maji ndani kule, ametoka Balora kuja kuparaza. Bado unaishi katika miguu ya Yanga mpira. Paulo Godfrey Majalo tena ndani huku, umekuwa mwingi, umekwenda nje, kifuani mwa Faisal Salum, weka ndani kule, goal kick. Alijaribu Abdallah, ile ni Haji Mwinyi Mngwali, lakini limekuwa ni shuti la 9 ambalo limekwenda nje kwa Young Africans. Amis Jocelyn Tambo anaingia kuchukua nafasi ya Taban Scara Kamusoko. Mabadiliko wakiwa wanafanya Young Africans, wakipunguza mtu mmoja katikati na kuweza kuongeza mtu mwingine mbele, pengine aende kushirikiana na Heritier Makambo kuweza kutafuta mabao kwa Yanga. Taban Scara Kamusoko akienda bench. Wakati huo bado mfungaji wa bao la Biashara United Abdulmajid Mangalo akiwa anaendelea kupatiwa huduma ya kwanza. Atafanya nini uwanja wa Taifa ni jambo la kusubiri na kuona. Jafari Mohamed weka ndani kule, anakamata mithili ya mikono iliyojaa ulimbo, mlinda mlango Nurdin Balora. Majalo safi sana ni Jafar Mohamed Jafar, na akachumpa mithili ya nyani mlinda mlango Nurdin Balora kuweza kuweka mpira ule katika himaya yake. Kevin Patrick Yondan umedhibitiwa ule mpira, lakini katika hali ambayo sio, na kadi ya pili ya manjano inatoka, akionyeshwa Kevin Patrick Yondan, nahodha na mlinzi wa kati wa Young Africans. Alikwenda kumdhibiti visivyo nyota wa Biashara United Sospeter Kasori. Pius Charles Buswita akiingia kuchukua nafasi ya Faisal Salum Abdallah, for the first time anatoka akifanyiwa sub Faisal. Bado wanao Young Africans. Kauswa Manumbu bado wanao Yanga, umewekwa tena kule Makambo kwenda juu ya lango, ni goal kick uliwekwa na Jafar Mohamed kwa Heritier Makambo ambaye alifanya makadirio yasiyokwenda sawa sawa na akajikuta mpira wake unakwenda nje ya lango.
Umetengwa ule mpira, nafasi! Abdallah Haji Shaibu Ninja anakaa na kuweza kuinawirisha siku ya maadhimisho ya uhuru kwa kuisawazishia Young Africans bao uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wakirejea mchezoni Yanga wakipata bao la kusawazisha na kufanya sasa mambo kuwa kwenye mzani na kuwanyanyua mashabiki wa Young Africans majukwani. Taro Donald ambaye ameingia hivi sasa na anajikuta akiinamisha kichwa chini. Mpira safi wa Miss Jocelyn Tambwe unawekwa kambani na Abdallah Haji Shaibu. Hakika maharage ni mboga miezi ya kawaida, lakini mwezi wa Ramadhani huwa iftari. Ulinzi wa Abdallah Haji Shaibu ameweka kando na akawa na utulivu wa kutosha kuweza kuiandikia bao la kusawazisha Young Africans. Sasa kumewaka, mashabiki sasa wameweza kurejesha imani na matabasamu nyusoni. Haya, sasa mbwembwe zinarejea. Dakika ya 71 ya mchezo, zisha shambulizi mwenyewe akaja akikoa pasi safi na Amis Jocelyn Tambwe ameingia kutokea bench, akatulia mithili ya striker hivi. Do dada amekunja uso katika mchezo uliopita ambao Yanga pia walikwenda mapumzikoni wakiongozwa 1-0, walisawazisha pia katika kipindi cha pili na kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Ngoja tuone kama wanaweza kulifanya hilo ama hata zaidi. Akiwa na maumivu kweli kweli, Balora Nurdin amefungwa bandage ili awezele, bila shaka atakuwa tayari kuendelea na mchezo. Amepoteza umiliki wa kabumbu vijana Biashara United. Jafar Mohamed weka mpira mmoja mbele kule. Haya, Makambo! Haya, ukubwa wa mawimbi haupotezi uelekeo wa samaki majini. Heritier Makambo akiwapa uongozi Young Africans katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya Biashara United, na akiendelea kuwajaza. Wamenyanyuka Young Africans, wamenyanyuka wananchi. Alikwenda kumkamua Abdulmajid Mangalo na akamwangalia mlinda mlango Nurdin Balora amekaaje, akamsafirisha na kumpoteza kabisa, akaandika bao la pili kwa Young Africans. Heritier Makambo, bao la 8 la msimu kwa Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa pembeni kule sasa kwa Leni Vedastus Kisu, anakuja na utoa nje Jafar Mohamed Jafar, weka ndani kule Wilfred Kuruma, goal kick. Kona ya kwanza kisha dakika 9 za nyongeza ambazo zitaongezwa kuweza kufidia muda Uliopotea kabla ya dakika 90. Haya, anaondosha Lala Haji Shaibu. Manumbu amekataliwa. Kwa umbali huo ile lingekuwa ni miongoni mwa mabao bora kuwahi kufungwa kama lingeweza kujaa wavuni kwa umbali ule. Ruben Bamba, nyota ambaye yuko mbioni kusajiliwa na Young Africans akitokea Congo. Ni foul kuelekezwa Biashara tena, kionekana kukataa kile ambacho amethibitika kukifanya na mwamuzi Athman Senkala. Ni foul, yuko nyuma ya mpira Papi Kabamba Shishimbi, weka ndani kule, gonga posti, bado Tambwe. Haji Mwinyi Ngwali, weka Majalo ndani kule, Tambwe, Haji Mwinyi, Jafar Makambo anaambiwa hapana, umeunawa kabla ya kucheza wa mpira na kuweka kambani. Ni foul. Ilikuwa ama ingekuwa ni mara ya kwanza Heritier Makambo anafunga mabao mawili katika mchezo mmoja kama lingelikuwa goli. Haya, comeback ya siku ya maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru kutoka kwa wapigania uhuru wananchi Young Africans inakamilika uwanja wa Taifa Dar es Salaam baada ya dakika 90 za nguvu katika uwanja wa Taifa. Hatimaye wanafanikiwa kuweza kurejea katika usukani wa ligi. Makambo akilalamika bao lake la 9 la msimu kwamba hakufanya kile ambacho Athmani Senkala anamhukumu kwamba amefanya, lakini yote kwa yote ikiwa ni furaha kwa wananchi wakiadhimisha vyema siku ya 9 Disemba kwa ushindi mzuri na alama tatu nyingine ambazo zinawarejesha katika usukani wa ligi baada ya kutimiza alama 41 sasa wakiwa juu ya Azam FC kwa alama 2 ambao wanacheza kesho dhidi ya KMC uwanja wa Uhuru. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan. Dakika 90 za mchezo, Yanga Sports Club 2, Biashara United 1.